Naam, habari kubwa mchana huu hapa tunaambia kwamba takribani watu 7 wameuawa katika wimbi la mashambulizi ya makombora ya Urusi dhidi ya Ukraini. Watu 7 wameuawa katika mashambulizi ya Urusi ambayo yamelenga miji mbalimbali ya Ukraini mapema leo hii. Miongoni mwa waliouawa ni wanawake watatu. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 66 alifariki katika eneo la Lviv magharibi mwa Ukraini. Mkuu katika eneo hilo amesema kwamba wanawake wengine wawili wameuawa katika maeneo ya Makrovi, huku 6 wakiwemo watoto wawili wakiwa wamejeruhiwa. Gavana katika eneo hilo amesema kwamba ndege zisizokuwa na rubani zimeshambulia na mawimbi kadhaa mapema siku ya leo Jumapili. Majengo pamoja na makazi ya maghorofa ya juu kabisa, magari, kituo cha ununuzi na miundombinu vimeharibiwa pamoja na moto ukazuka katika maeneo hayo. Wafanyakazi wawili wa reli wameuawa baada ya mashambulizi ya anga ya Urusi katika vituo vya reli pamoja na reli katika eneo la kati katika jimbo hilo nchini Ukraine, kulingana na shirika la kitaifa la safari za reli. Katika chapisho katika mtandao wa X, shirika la reli la Ukraine limesema kwamba wanaume wawili walikufa na wengine watatu wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi ya makombora katika njia hiyo ya reli. Watu wawili wamefariki na mvulana mwenye umri wa miaka 17 amejeruhiwa katika eneo la Odessa. Mkuu katika eneo la Odessa ameripoti pia. Olenk Epi pia amesema kazi inaendelea kurejesha nguvu ya maji katika eneo la kusini mwa Ukraini. Wanasema picha kutoka Kivu ambazo zimeonyesha mamlaka katika eneo hilo zikisafisha uchafu baada ya mashambulizi ya anga ya Urusi kupiga mji mkuu wa Ukraini. Mapema leo hii asubuhi Jumapili, wafanyakazi walitumia mashine nzito kuondoa sehemu za makombora ya Urusi kutoka katika jengo la ghorofa. Hayo akiwa yanaendelea pale nchini Ukraine, mpenzi mtazamaji, Ufilipino tunaambiwa kimbunga kimepiga vibaya katika nchi hiyo. Kimbunga Manyi kimepiga nchini Ufilipino, nchi ya kisiwa yenye idadi kubwa ya watu, siku ya leo Jumapili. Idara ya huduma ya hali ya hewa imetahadharisha kuhusu hatari ya kutokea mafuriko pamoja na maporomoko ya ardhi pamoja na mawimbi makubwa wakati taifa hilo linapoendelea kukumbwa na dhoruba hiyo kali. Kwa mujibu wa mtabiri wa hali ya hewa katika idara ya serikali pamoja na utabiri wa hali ya hewa Junis Arzi, amezungumza na shirika la habari la AFP akisema kwamba kimbunga Manyi kilivuma kwa upepo wa kasi ya kilomita 185 kwa saa wakati kilipokuwa kwa mara ya pili katika nchi ya Dipascos ulio karibu na jimbo la Olazde katika kisiwa cha Luzon nchini Ufilipino. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea kule Ufilipino pamoja na Ukraini, nchini Tanzania bado hali ni mbaya. Tunaambiwa watu 7 wameokolewa huku mamlaka zikithibitisha kunaswa kwa baadhi ya watu chini ya kifusi. Mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kwamba watu 7 wameokolewa leo hii mapema na kupelekwa hospitali kwa ajili ya uangalizi, huku akisisitiza kuwa kazi ya uokoaji inaonyesha matumaini. Wanasema kutoka majira ya saa 8 hadi saa 9 usiku tumekuwa tukipokea simu kutoka kwa wadau nje na maeneo haya kwamba bado kuna watu na ndugu zao ambao wanawasiliana nao wakiwa hai pale basement chini. Anasema naomba niwape taarifa kuwa katika watu hao 7 ambao tumewaokoa wanatoka basement hiyo hiyo, na miongoni mwao ni ndugu wamekiri kuwa walikuwa wanawasiliana nao. Kwa lugha nyepesi ni ushindi ambao unaendelea kupatikana, amesema Chalamila na kusisitiza kuwa kazi ya uokoaji haijasitishwa. Mila amesema hadi kufikia sasa idadi ya watu ambao wameokolewa toka siku ya jana Novemba 16 katika eneo la Kariakoo imefikia watu 77, huku waliopoteza maisha wakiwa ni watano. Huku hayo yakiarifiwa, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto pamoja na Uokoaji John Masunga amethibitisha kuwa bado kuna watu wamekwama chini ya vifusi Katika jengo hilo ambalo limeporomoka Kariakoo. Mawasiliano ya watu hao yanaendelea na wapo katika hali nzuri huku wakiendelea kupatiwa msaada. Kamishna Jenerali amesema hayo alipokuwa akitoa taarifa ya shughuli za uokoaji ambazo zinaendelea kufuatia jengo ambalo limeporomoka Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Kamishna Jenerali Masunga, anasema mawasiliano bado yanaendelea na watu ambao bado wamekwama katika kifusi hicho. Shughuli za uokoaji zimekuwa zikiendelea tangu siku ya jana. Kuna watu wamenaswa hapa chini na tunawasiliana nao, wako katika hali nzuri. Tumeweza kuwapa maji, glucose pamoja na misaada ya kihisia. Tuliwahakikishia kuwa timu zote za ulinzi pamoja na uokoaji ziko hapa na tumejitolea kuhakikisha kwamba wanaokolewa salama. Tumefanikiwa kuwasilisha vitu hivi muhimu huku wakiwa wamesalia chini ya vifusi hivyo, alisema kamanda huyo. Na tukitoka katika taarifa hiyo, twende tukaangalia kinachoendelea kule Peru, ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi wa China Xi Jinping amesema kwamba atafanya kazi na Trump katika mkutano wa mwisho kabisa pamoja na Biden. Kiongozi wa China Xi Jinping ameahidi kufanya kazi na rais ambaye anakuja wa Marekani Donald Trump katika mkutano wake wa mwisho pamoja na kiongozi wa sasa wa Marekani Joe Biden. Wawili hao walikutana katika mkutano wa APEC pembezoni nchini Peru, ambapo wamekubali kuwepo kwa panda shuka katika uhusiano wa nchi hizo mbili katika kipindi cha miaka 4. Wanasema lakini nchi zote mbili zimeonyesha maendeleo katika kupunguza mvutano katika masuala kama vile biashara pamoja na Taiwan. Wachambuzi wanasema kwamba uhusiano kati ya Marekani pamoja na China unaweza kudorora zaidi Trump atakaporejea madarakani baada ya miezi miwili, kutokana na sababu zikiwemo ahadi ya kuongeza ushuru wa forodha kwa bidhaa za China. Rais mteule ameahidi kutoza ushuru wa 60% kwa bidhaa zote kutoka China. Pia amewateua wakosoaji mashuhuri wa China kushiriki nyadhifa za juu kabisa katika wizara ya kigeni pamoja na ulinzi. Katika muhula wake wa kwanza, Trump alitaja China ni mshindani wa kimkakati. Mahusiano yalizidi kuwa ni mabaya zaidi wakati rais wa zamani alipoita virusi vya COVID-19 kwamba ni vya Kichina. Akizungumza siku ya Jumamosi jana katika mkutano huo ambao umefanyika katika hoteli yake katika mji wa Lima, rais wa China alisema kwamba lengo la Beijing la kuwa na mahusiano thabiti pamoja na Washington halitabadilika. China iko tayari kufanya kazi na utawala mpya wa Marekani ili kudumisha mawasiliano, kupanua ushirikiano pamoja na kudhibiti tofauti, Xi Jinping alisema hayo. Biden alisema kwamba ushindani wa kimkakati kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu duniani haupaswi kuzidi kuwa na vita. Nchi zetu mbili haziwezi kuruhusu mashindano yoyote kati ya haya yaingia katika migogoro. Hilo ni jukumu letu, na kwa miaka 4 iliyopita nadhani tumethibitisha kuwa inawezekana kuwa na uhusiano huu, alisema Xi Jinping.